La Nyumba la Taifa katika kutekeleza mpango mkakati wake wa miaka 10 ambao tulianza kuutekeleza mwaka 2015 mpaka 2015 mpaka 2025, tumeamua kwa makusudi kabisa kutekeleza mradi huu wa nyumba 1000 hapa mjini Dodoma. Mradi kama ninavyotambulishwa unaitwa mradi wa nyumba 1000. Lengo na dhamira ni kwamba tumedhamiria kujenga nyumba 1000 katika phase tatu tofauti hapa mjini Dodoma. Phase ya kwanza ni hii ambayo tumeianza sasa. Phase hii itakuwa na jumla ya nyumba 400. Nyumba 100 hapa tuliposimama katika eneo la Chamwino na nyumba 300 katika eneo la Iyumbu. Nyumba 100 hizi za katika hili eneo la Chamwino zitakuwa ni nyumba za ghorofa ambazo ziko katika magorofa 8. Tutakuwa na magorofa 8 ambayo itakuwa na jumla ya nyumba 100. Magorofa mawili yatakuwa ya vyumba viwili na kila moja litakuwa na vyumba 20, jumla yake kutakuwa na vyumba 40. Na magorofa 6 yaliyobaki tutakuwa na vyumba 10 10 ambavyo vitakuwa na jumla ya nyumba 60. Jumla ya yote hiyo ndio tunatengeneza nyumba 100 za kuishi. Tutapata nafasi ya kuziangalia, tutazipitia tuweze kuona ukubwa wake na ili tuweze kuona namna gani ambavyo tumejipanga kujenga nyumba hizo. Mradi huu ambao tunautekeleza hapa Dodoma kwa kiasi kikubwa umechangiwa na nguvu ya serikali, kwa sababu serikali iliamua kutupa mkopo wa nafuu wa shilingi bilioni 20. Na sisi wenyewe kama shirika la Nyumba la Taifa tunaweka hapo bilioni 1.4. Kwa hiyo mradi mzima wa nyumba hizi za kwanza 400 itakuwa utagharimu shilingi bilioni 21.4. Mradi mzima utagharimu kiasi hicho cha fedha. Na lengo la mradi huu kama ambavyo ameeleza meneja wa masoko hapa na mauzo ni kwamba tunataka kuisaidia serikali kwa wale watu ambao wanahamia jijini Dodoma. Na hizi fedha ambazo tumezipokea kutoka serikalini itakuwa ni mbegu. Ni mbegu ya kwamba itakuwa ni revolving fund. Tunaanza na nyumba 400 katika awamu ya kwanza, nyumba 300 zile ambazo tunazijenga Iyumbu zitauzwa zote. Lakini hizi nyumba 100 ambazo tunazijenga hapa Chamwino zitapangishwa. Na zile nyumba 300 zitakapouzwa zitawezesha kujengwa nyumba 325 katika awamu ya pili. Nyumba hizi zitajengwa katika maeneo mawili, ya hapa na eneo la Mahoma hapo upande wa pili pale katika mji wa serikali. Baada ya hapo tutakuwa na phase ya mwisho ya nyumba 275. Hizo nyumba za 275 zitajengwa baada ya huu mradi wa hizi nyumba zingine 700 na hivi kuwa umekamilika. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba katika kipindi cha miaka miwili mitatu ijayo hizo nyumba 1000 zote ziwe zimekusha jengwa hapa mjini Dodoma. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba sasa tutakuwa tumepunguza upungufu wa nyumba ambao ni tatizo kubwa hapa Dodoma kwa nyumba takriban 1000. Na kama nilivyoeleza, huu ni mkopo nafuu. Nao tutaanza kuulipa kwa miaka 15 baada ya kipindi cha miaka mitatu. Tutaulipa kwa miaka 15 na riba yake ni ndogo sana. Kwa sisi ambao tulichukua kutoka kwenye serikali, riba yetu itakuwa ni kama 7.5. Lakini kwa mtu ambaye atanunua nyumba katika zile nyumba zetu 300 ambazo tumezisema, mtu huyo atakuwa analipa tu riba isiyozidi 9%. Riba ya sasa ni single digit. Kwa mara ya kwanza tangu tumeanza katika hili swala la rehani na hii inaitwa mortgage, sasa hivi tunaweza tukatoa riba ya 9%. Na hii riba mikopo itatolewa kupitia benki ya Azania Bank. Kwa hiyo ndugu zangu, nyinyi waandishi wa habari, tutaomba kwa kiasi kikubwa kabisa tushirikiane kutembelea huu mradi tuweze kuona ulivyo mosi, lakini muwafikishie taarifa wa Tanzania kwamba shirika lao, shirika la Nyumba la Taifa sasa limeamua kwa makusudi kufanya miradi ya namna hii, miradi ya wananchi. Sasa mradi huu kama mnavyouona umetoa ajira, miradi yote miwili. Hapa kila siku ambayo inakwenda kwa Mungu ni karibu watu 150 wanakuwa wanafanya kazi hapa. Watu mchanganyiko, kina mama, kina baba, wa jinsia zote, watu wa hali zote wako hapa site wakiwa wanatekeleza majukumu yao. Kule Iyumbu ambako tunajenga nyumba 300, takriban watu 300 kila siku huwa wanakuwa site. Kwa hiyo kila siku zinazokwenda kwa Mungu katika kipindi cha mradi huu utakuwa na watu kati ya 450 na zaidi wanafanya kazi, wamepata ajira kwa kipindi cha miezi kati ya 6 na 9 ambayo mradi hii itakuwa imetekelezwa. Sasa mradi wenyewe huu mradi wa nyumba 1000 ulianza rasmi katika phase mbili. Phase ya kwanza hapa tuliposimama ambayo ni eneo la Chamwino tulianza tarehe 1 ya mwezi wa pili. Kwa hiyo tulianza tarehe 1 ya mwezi wa pili na sasa kama mnavyoona tumefikia hapo tulipofikia. Lakini kule upande wa Iyumbu kwenyewe tulianza tarehe 6 mwezi Januari na tutakapokwenda tutaona tumefikia kiasi gani.
Naomba sana sasa tupate nafasi ya kutembelea mradi huu, lakini kabla sijawatembeza naomba niseme mambo mawili madogo na yatakuwepo kwenye ripoti zenu. Swala la kwanza ambalo ningependa niliseme kwamba miradi hii ya sasa tumeiboresha sana, na kwa gharama iko kati ya shilingi milioni 59 kwa zile nyumba tutakazoziuza mpaka milioni 99, ambayo itaanza square mita 75 mpaka square mita 120. Gharama hizi zimepungua kwa kiasi cha shilingi 63,000 kwa square mita ikifananishwa na majengo yetu ambayo tuliyauza awali katika eneo la Iyumbu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tumeboresha sana design ya mradi wenyewe. Sasa hivi zile nyumba tumezipa sura tofauti kidogo. Nyumba zetu za zamani zilikuwa ni nyumba zile bold, yani ni square tu, haina urembo wowote na lakini hizi tumeziwekea nakshi ili ziweze kupendeza zaidi na kuvutia kwa wale watu ambao wangependa kuzinunua. Lakini la tatu, kitu kikubwa ambacho tumekifanya ni kuongeza viwanja, size ya viwanja vile ambavyo sasa hivi nyumba zitajengwa. Katika ule mradi wa kwanza, phase ya kwanza tulipoanza, nyumba zilikuwa katika viwanja vya square mita 300. Kwa hiyo vilikuwa ni viwanja vidogo sana. Tukapata manunguniko ya watu hapa na pale, tukasema ni vizuri tukiyachukua hayo. Kwa hiyo kwenye mradi huu ambao tunaendelea nao hivi sasa, viwanja vinatofautiana. Na viwanja vya chini kabisa ni square mita 600 na vinakwenda mpaka square mita 1000, 1100 ndio viwanja vya juu. Na hiyo ita determine ile bei ambayo hizo nyumba zitakuwa zinauzwa. Kwa hiyo ndugu zangu, hilo ndio eneo ambalo tumeliboresha. Tumeboresha mambo matatu. Kwanza, design ya nyumba zenyewe sasa hivi zimekuwa bora zaidi kuliko zile za awali, lakini pili, bei imepungua kwa 63,000 za Kitanzania kwa square meter. Lakini tatu, kama nilivyoeleza, tumeongeza ukubwa wa viwanja ambavyo tumejengea hizo nyumba. Kwa hiyo karibuni sana.